I hope everybody amepatana na hii video yenye imetrend this week na ilikuwa ya kamrembo fulani kalikuwa kamevamiwa na siafu. So kuna jamaa alikuwa anapita but hakumsaidia. I think everybody has seen this video, and the big reason behind this is that the guy aliogopa kuwekelewa kesi ya defilement. So mnaona venye community inachukulia vitu zingine. So huyu jamaa ako willing kusaidia huyo mtoto cause alikuwa amevamiwa na siafu seriously. Hata anaonekana hapo nyuma akijaribu kuzitoatoa. But so jamaa anasema mi nimeogopa kesi ya defilement. Cause nikienda kusaidia huyo mtoto nikipatikana hapo, hata nikielezea watu hawataamini. So that is why jamaa alisema heri hizo siafu ziendelee kumuuma kuliko yeye afungwe ndani 28 years. So mi nataka muone ile perception mmeweka kwa community. So unaona boychild ameogopa hadi kusaidia ako ka empress kwa sababu ya ile perception iko kwa community. Eti hawataamini alikuwa anamsaidia, wataona ni kama alikuwa anataka kumfanyia mambo yenye haifai. Imagine that situation. So jamaa hadi anajirecord na ameelezea the reason to why hakumsaidia ni kwa sababu anaogopa ataekelewa kesi ya defilement. You can imagine. Hmm? Hebu listen to this guy alafu uniambie alikuwa na makosa ama alikuwa right.
Right now, wacha nionyeshe how the world is cooked. Unaona kale katoto haka kako hapa, haka katoto nimeacha kakikuliwa na siafu, lakini juu how the world is cooked, hata siwezi msaidia juu nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia namsaidia, nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia namsaidia ati kumtoa siafu, hiyo ni kesi defilement. Acha tu siafu zimmalize ba.
Alafu wa just trending video number 3 ni hii new laws ambayo inasema ndio ukunywe pombe, ndio uuziwe pombe ama ndio uingie club utahitajika kuwa 21 years and above. Sema bulanda. Hapo sasa watu wamepatikana, watu wanapenda kanusu. Kama uko below 21 years, we jua kamenyanya. So Murkomen ametangaza, tunangoja NACADA itangaze, we jua ni bulanda. Sijui sasa watu watatuma nani pombe. Itabidi sasa watu wachang'aa, watu wanapenda kukunywa kwenda club na wako below 21 years watafute madelivery. Yaani ukuwe na jamaa wa kukuendea chang'aa, na unajua akipatikana pia hiyo itakuwa bulanda, cause itakuwa ni kama unapatia mtoto pombe. Sema bulanda. Yaani serikali inataka kudeal na hizi vitu kabisa, cause ni kama statistics zinaonyesha drugs zinatumika sana na watu between 18 years, between 16 years to 22. Mi nakuambia mmefikiwa. Kai.
If you are going to go to a club to drink alcohol, you must go with your ID and you must be 21 years old. And there is no club you will be admitted without an ID. Then you come and tell us, oh, the economy will go down. We must regulate use of alcohol, even if it's good alcohol.
Video ingine yenye imeleta controversy sana humu ni hii video yenye kulikuwa na base commander ama sijui ni OCS alisema in the next police recruitments wanawake wasichukuliwe sana. Mi nakwambia imechemsha. Hii nayo imechemsha. Hadi ikabidi Murkomen aingilie kati asemee huyu jamaa anachoma. Anafikiria ni kama mtu ako kwa msitu. Cause jamaa anasema ukipeleka madem kwa mfano tuseme kwa maandamano, ile tear gas nini ile kelele, dem anatapika, anashindwa kuexecute his duties. So anasema wa reduce ile percentage ya kurecruit ladies waijaze na men. Mi nakwambia jamaa ameona moto. Mi nakwambia ground imechacha, inasema huyu ni watu wenye hawataki ladies wafike mahali penye men wamefika. So imegeuka yeye anachukuliwa kama ye ni mbaguzi. Mi nakuambia kamenyanya. Hadi ikabidi Murkomen aseme amtetee. Murkomen aambie watu sisi tumemisquote huyu jamaa. Lakini jamaa anatetea, anasema huwezi peleka madem kwa maandamano. Hey, mi nakwambia Kenya kila siku na mambo yake mpya.